Ene baba na kekemba.
Fanya na stahili pongezi, tusiishie hapa, twende mpaka Bariadi.
Nataka tuimbe wote, nataka tuimbe wote.
Tukisema asante, tona kama haitoshi. Tukisema asante, tona kama haitoshi. Mbunge wetu ni wewe Salum Hamisi, mbunge wetu ni wewe Hamisi, mbunge wetu ni wewe Salum Hamisi, wetu ni wewe Salum Hamisi. 2025 wino utadondoka, tuungane pamoja vijana kwa kila lika. Nguvu ya Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ni moja, mbunge ni moja, tuungane pamoja, Tanzania si ni moja. Tunachagua kiongozi ambaye ataishi, na hili limepitishwa wala halina ubishi. Meatu ya kijani, CCM imeshamiri, fursa kwa watu wote, kalisovu mpaka hili, kafungua milango ya biashara sio siri, kwa kutaka vijana zaidi wajiajiri. Nobody in, nobody out, katoa mafisadi Meatu make shout. Umeme si upo wala hata ukatiki, mbunge ni mmoja, Meatu mpewe nini? 101 Meatu .5, habari kemkem bila hata ya kikomo. Taarifa zienee pande zote za dunia, wapinzani mwaka huu mbona namba mtaisoma. Mjinyonge kibidi mnywe sumu, lakini raundi hii mbunge ni Salum, tuna kiongozi zaidi ya yeye Nobody. Au kuna mtu tumemsahau? Nobody. Kwa mambo aliyofanya na stahili pongezi, tusiishie hapa, twende mpaka Bariadi.
Tutoke, tutoke.
Tukisema
Asante, tona kama haitoshi.
Shule ya ng'ombe wanajilungo kumwamhekela. Siku hizi wananiita Osama bin Laden. Oweja sana nkurone. Aye Mwajilonga nale mokutelalia nale njilo nale kutitaka janzo na
CCM oye! Uchaguzi oye! Mimi nimezaliwa nyumba maskini, tulikuwa hatuli tukashiba, lakini hatulali njaa. Hawa vijana hawa wanafikiriaga jambo sijui ametoka mbinguni. Mimi nimefanya kazi zote, mimi nimesoma madarasa hayana madawati wala floor. Asubuhi badala ya kunywa chai tunapewa ndete, ndio tunakwenda nazo kula shuleni. Utama mage tena mwela. Ukishikwa njaa tena unaficha kwenye mfuko huku, unaingiza taratibu wasikuone wenzio. Unachukua tudogo unabugia. Ukianza kutafuna wanasikia ile harufu, wanasema nani huyu? Nani huyu? Unasimama utafuni tena, unasimama wasikujue. Mafuguji oye! Kwa vijana niwaambieni hivi, safari ya mafanikio ni kubwa, ni yani ni ina step zake. Nilianzaga kupewa zile hela nikanunua bidhaa, nikaenda Senani mnadani. Kufika pale tukatandika gunia letu, tukaweka bidhaa, tukaanza kutangaza. Jioni tumemaliza tukarudi. Kwa hiyo safari ya maendeleo inakuwaga refu. Mtu akimwangalia wewe anafikiri mimi nilitoaga hela mbinguni. Nimeanza kwa mtaji wa shilingi 5,000. Haya ni kwenu nyinyi vijana, nawaambieni. Usije ukafikiria wewe mpaka uwe na milioni ngapi hivi uanze biashara. Hamna. Jipange. Faida kidogo, unabana matumizi, hamna kuhonga kabisa. Hii mambo ya kuhonga hamna. Unakamatilia hela mpaka inakuwa na mtaji, si ndio?
Tunasimama hapa tunawaambia kwa maneno, tumpime mtu kwa vitendo. Vitendo vyake vinadhihirishia utu. Mtu kama anaweza kutoa msaada wa kujenga hata fedha yake mfukoni kwa Ajili ya vituo vya afya ni nani? Batokubani, piga makofi kwa jambo. Ndugu zangu, wigera mno wimera kahana hale bawera bakema. Ewe bakema, mtizo kantwero jambo ekulu. Nitwera kinene. Onene mpali nale mwana wingu, ndapali nale aleyo mkole mpiwa kwa batokubani. Sasa kazi moja, kaka yangu jambo, kazi moja tulionayo sisi wanawake wa kijiji hiki ni kuhakikisha tunawapikia vizuri chakula waume zetu. Tupike vizuri, tupike vizuri, maneno mazuri, sauti nzuri za kuwaongelesha kina baba, ili tarehe 29 twende tukapige kura kwenye Chama cha Mapinduzi, mafiga matatu. Figa la kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatambua wazi katika jimbo hili Daktari Samia amefanya mambo mengi, miradi ya maendeleo, lakini tunatambua wazi yale yaliyobaki. Tomagi jambo akoyohoya no Mama Samia batogobani n'abakutuma tukabalolaga olonole haho jambo ngono olemero kujilomera no Mama Samia, olemero jambo kujilomera no Mama Samia totiso olembiwa baba ye nale haya na maleche baba ye banga balena hitia baba bolo mleshingishwa na bakema bimwe mkozuni.
Mbushi oye! Nimesema Mama Samia ameniambia atanipa fedha kwa sababu ya kumaliza, sababu yake zile fedha ni kumaliza miradi yote ambayo tumeianzisha wananchi. Tukienda pale kwenye elimu ya sekondari, tunakwenda kuongeza walimu, watumishi wote wenye mapungufu. Mama Samia akasema ndani ya siku 100 anakwenda kutoa ajira zaidi ya 14,000 zenye fani mbalimbali. Mimi huku Meatu nikipewa watumishi 200 mpaka 300 wanaweza wakatosha kabisa kufanya kila mahala kukakaa level, yaani walimu wakawa na nafuu na wanafunzi wakapata elimu bora. Mbushi oye! Mama Samia ametuahidi miradi mingi sana jimbo la Meatu. Mimi peke yangu hapa nimepewa miradi 70. Nimepewa maji ya Lake Victoria, nimepewa barabara za lami, nimepewa vituo vya afya, nimepewa hospitali, nimepewa miradi ya maji midogo midogo, nimepewa madarasa, nimepewa vyoo, nimepewa maabara na kadhalika na kadhalika. Ili haya yote yakatimie, nimesimama hapa mbele yenu kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, kura zote ziende kwake. Naomba kuona kura zake. Mama Samia oye! Wakina mama mnaweza, yaani mmeshaweza. Yale mambo mtaweza muweze, hamna. Mama Samia kishawafungulia, si ndio? Niwafundishe tu ujanja kina mama, si ndio? Siku ya kupiga kura watu wengine huwa hawaendi kwa sababu anachoka kukaa kwenye foleni, kwa sababu usiende ukakosea. Safari hii masanduku yatakuwa mengi. Kwa hiyo wewe kabla ya siku mbili nenda pale kaangalie jina lako liko kwenye sanduku hili, kusudi usije ukafanya ukakaa kwenye foleni hapa kwambie jina lako liko huku, unaanza tena kukaa kwenye foleni. Ukishajua siku ya kupiga kura, nenda kasimame kwenye sanduku lako.